Atlas Media TV. À vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes Atlas Media TV.
Mtazamaji wa Atlas Media TV, katika hali za kukuletea taarifa za hapa na pale, huku na kule, tuko tena kwenye kata la Kiromoni ambapo tuko katika harakati za kumshindikiza Mheshimiwa mbunge Juma Maiton Ladies katika harakati zake za kugawanya vitu ambavyo wakaaji wa Uvira walitoa kama malalamiko yao. Utaendelea kuona video nyingi, msaada ni mwingi na bado unaendelea kutolewa. Wewe ndio unaweza kujiuliza mbona msaada ni ule ule tu? Hapana, misaada iko tofauti tofauti kufuatana na kile ambacho kiliombewa, naye ndo atatoa. Kwa hiyo mengi na zaidi, fuatilia video hii ili kushuhudia mwanzo mpaka mwisho. Karibu.
Na mimi nasimama hapa kwa niaba ya Zawadi Shindano, niko sous president wa papa. Na mimi nilitaongezea kidogo. Kwanza nashukuru sana juu kwanza uko naonekana mubatu. Na honorable wetu tuko namuona mara kwa mara. Juu ni wa karibu. Manake shida yote kitokea tunafika tu pale na tunamuona. Mekuko wengine hivi hata kulode misari uko wanamsikiaka tu. Me habaya muonaka. Mewe na mtoto ko napita na yangu bibi alazi alipita. Na batoto pale kibaita uko naona navala tu naenda banaenda kwa Ladi. Na etwale haiko tu sewe tunaona hapo. Huku ni kwangu mimi haiko kwetu. Mimi nilisensibilize wa kwetu bakule yulu bako hapo. Baloko bakubwa niliwaambia ifo muke kurenyo. Niliwasensibilize mimi na yo kama niko hapa siakula ya député. Me nilishangalaka nilipitaka nikakulaga 1000 francs Ladi, nikakula na 2000 francs mara pili. Nikashukuru kwanza na ile juu siakulaka kya député. Nikafika nasema mie siwezi lokota mwingine juu siakula kya député mara ba huyu. Ninakula tu na niko napita kwa barabara. Nikafika nasema ifo nisensibilize na mie watu. Mere hiyo na kwa idea kuwa na imani kama Ladi tutamchagua. Na ingekuwa mtu anaendaka kuwafumu. Ungeenda kuwafumu, unaenda angalia roho za watu ya Etwale. Unaenda angalia roho ya watu ya Etwale ya makundi yako yote. Unaenda fanya verification eske kweli kundi gani yenye na uaminifu na shie. Batakwambia najua tutakosa parmi ya wale watu. Ndo yangu ile mamangu karibie tena.
Hamjambo tena. On est fort. On est grand. On gagnera ensemble, ensemble, ensemble avec Moïse Katumbi Chapwe, le président 2023.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mie naitwa Maria Zena.
Maria Zena, wewe uko hapa kama nani? Maana hili ni kundi la Etoile du Matin. Wewe kwenye hili kundi upo au ulikuja tu kuhudhuria?
Hapana, na mie namtia mkono kwa mkono kwenye iko akuwe huru. Mie niko mzee hata siyo kusoma, lakini ndakamata karatasi namwambia baba, mie mkono kwa mkono.
Unajua siku ya uchaguzi ndio ninyi wazee wanakuwaga wanapindisha pindisha.
Hata wanaambie
Unaona kijana anakuja hata ni garso wako mugala wako anakuambia hapana, huyu shika huyu, na wewe anakuvurugia vikaratasi.
hapana, napasha nimwambie mtoto wangu kama nifie kama ni garso, baba ndo huyu tutachagula, na tunaiwa ni mtoto hapa kwetu, ni mtoto wetu, hatuwezi muacha.
Kwa hiyo tuwe na imani.
Tunapasha tuwe na imani, tunapasha tumlogote juu tunayua akienda kule tatukumbuka.
Asante sana. Hebu nimsikilize baba hapa. Baba, habari yako?
Nzuri. Najua kwa jina Mwisho wa Rukobya, niko na sauti kenda mpango ya kwangu.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa. Na ile pango hii sauti kenda iko kwa bwana Ladi.
Ladis.
Siwezi kosea hata mtoto ataenda kwa Ladi. Hakuna kusema seme aende fasi fulani, sauti kenda pale pale.
Ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Ladis?
Kwa Ladi paske na moyo na nivutia zaidi kwa kusema seme tumchague mtoto kunyumba na tumpatie sauti aendelee, tuangalie gisi vivyo gisi atatufanyia mashaka.
Kwa hiyo uko na matumaini kusema kwamba unaamua kumchagua kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, akipita atakuja kutufanyia mazuri.
Naamua kumchagua hata sawa, naamua kumchagua.
Hiyo sauti kende yenye unasema iko nunua pangaje au watoto wako?
Changu.
Hauna wapangaji?
Sina wapangaji.
Haujaambia hata mtu mwingine yote tofauti na watoto wako?
Hakuna.
Kwa hiyo unamwahidi nini mheshimiwa?
Namwahidi mheshimiwa paske aendelee tuko aende mbele siku tuko yake.
Asante sana. Hebu tutafute kiongozi wa group ya Etoile du Matin akiwa ni president ambaye ni kijana sana ila anaongoza watu ambao wanamzidi umri, wengine ni wadogo kwake. Walimchagua labda ni kwa sababu ana busara. Hebu tumsikilize. Karibu.
Jambo.
Kwanza ujitambulishe. Karibu. Ujitambulishe, watu wakutambue na utume neno.
Mbo, mimi ni president wa Etoile du Matin, naitwa Kaki Mkulima. Kwa niaba ya Etoile du Matin tulitoa mbali, iko miaka mingi humo Mkiromoni, tuko kwa Etoile du Matin, na hivi sasa wakati ilisimama kidogo, alikuwa ni wakati huyu nani aliingia hapa, alimchagua kuwa yeye ndio Daveni, akabidi anatusimamisha. Wakati alitusimamisha muda ikaenda kabisa wa mwaka wote, hatuongei tena, wakukufa wakakufa wa president. Tukakuona hata tutie tena vichwa pamoja, tukalamusha tena Etoile du Matin. Kwa niaba ya Etoile du Matin, mie ni president, namutia kabisa Ladi akuwe na roho yake pamoja kabisa, asiwe na wasiwasi yoyote ile. Etoile du Matin iko nyuma yake, itamchagua 100%, itaieneza na vyovyote vile venye yeye anataka. Etoile du Matin itaweza kanani, kama ni 100% ya nani ya sauti tutamupa aende kabisa. Yeye tunamhitaji tu aende mbele, akishapita tukimpitisha kenye tunamuomba, tumuombi aseme akuya tupatie mafranga manini, kenye tunamhitaji kyake atutilie masomo na kia muhimu atutilie hospitali, ndio kenye tunamuomba kabisa, kwa maana hivyo vinatusumbua sana. Na kia muhimu wa mama, wa baba, vijana, watoto, wavulana wote tutamtia kwa roho mingi na upendo, tumchague mpaka kukote kwenye tutamsukumia mwisho wake.
Na kwenye group la Etoile du Matin mko idadi ya watu wangapi?
Kwenye grupe ya Etoile du Matin tuko idadi ya watu 150 personnes.
150.
Ndio.
Na kabla ya hichi group lenu lilikuwa linahusisha na vitu gani? Mlikuwa mnahusika na nini? Etoile du Matin ni group la nini?
Mbo hii Etoile du Matin ilikuwa nahusika kwa maana hii Etoile du Matin ilikuwa umoja wa vijana, ilikuwa tunasaidizana kwa vitengo vitatu: kukilio, mbo kwa fete na
Mama Riziki. Wa pili mwana nifata Shefu Parfum njoo wa kufata, na conseiller ni huyu na njoo bwanangu tena.
Merci beaucoup. Chunga kwa niendeleshe pale kidogo. Nashukuru sana bamama. Munayasa pourquoi niliwaambia bamama ni jeshi kubwa. Munaona exemple mama president mpaka akaconvaincre bwana yake akamuingia amo tena. Unaona kama vyote ni vyetu. Naona kazi iko vyema mama action.
Wakumufata conseiller njoo ule Aline pale ule mwenye anaikala mule.
Ndio.
Sekretari wetu huyo hapo na wengine haiko Esther Kiala.
Ndio.
Njoo gisi tuko komite ba mama action ni kundi yenye ishaeneza kila kitu, na kila samedi, kila dimanche tunakuwaga hapa Genzere, kila dimanche hadi tuisha kuwa muliste, tunatajaza liste yetu kisha iende kwa Papa Juma.
Ndio.
E bwana, tuko namuombea Mungu, Mungu amupitishe huyu baba usiku na mchana, na alishapita shetani hawezi hata nyuma.
Nashukuru sana ba mama yangu kwa juhudi mko mnafanya. Ba mama wako wanaenda pita mubiboko. Fasi kwenye mtu unaweza tumana mwingine mtu anaogopa. Wanatoka wanaenda mserter serter seti wanapita hata ma 6h bako tu mbarabara juu ya Papa Juma. Ile linionyesha juhudi sana kusema niko na wafahamu forte mkikundi changu mimi mama. Ndio nikasema mama ni jeshi kubwa. Msensibilisation kishakuwa na mama, unakuwa na kijana njo jeunesse, maana yake uko na kila kitu. Aba baba basi wadanganye, wanatudanganyaka hapa. Inaweza fika siku ya vote, nasikia nguvu tangu jiendea. Mekupitia nguvu ya mama, gisi atamuongelesha na muonesha avenir ya kesho. Ndio wanasemaka mama ni kichwa cha familia. Hata wanasemaka baba ndio kichwa cha familia, unaona baba ndio bamikia. Juu si ndio kila kitu. Si ndio tunafunzaga na watoto. Si ndio tunafunzaga watoto. Si ndio tunaedikaka watoto. Si ndio tunashindaga na watoto. Si ndio tunawashauri. Si ndio kila kitu munyumba.
Baba ni ile tu aenda kuleta ration na mtoto akishakuharibikia neno anakwambiaka ule mtoto mama yake ule ndio anamharibisha. Unaanza jua maana anakuwaka wangu na mwenye anaongoka anakwambia mie baba ndio juu ya mafunzo yangu ndio maana aliongoka. Unajua maana viharibifu vyote ni vyetu si ba mama. Vizuri ni vya baba. Ndio maana ba mama yangu tuungane mkono, tusensibilize ba bwana yetu, tusensibilize watoto wetu, tusensibilize walikazi wetu, tusensibilize wajirani wetu. Kwa pamoja tutaweza tukiungana mkono. Tuwe ensemble, tutumike kwa pamoja. Bwana Ladi akasema sitaweza 100% vitu wenye watu wako wananiomba bado siingia kupouvoir. Akanituma kwanza na hii vitu vidogo juu ya kundi yetu ya action. Tuko tunajikuta hapa kwetu tunapata mabilio, tunapata masombe fulani fulani. Unakuta pako groupe zenye haina hata kilinda, haina vikombe, haina masahani, haina ema. Ndio akasema kumbe ende napatia wamama ile mabilinda, mabikombe na mahema juu ya kuwa inasaidia ke utoke hapo ndio ukodeshe kilinda Kasenga au ndio ukodeshe kilinda kumai ya moto. Tunakuwa na vyetu deja pe tunajua ke hapana, tuko na magrupe mingi hapa Kavimvira, tuko deja na mabilinda kupitia Bwana Juma. Hii ni mbonjo tu kumupitisha vya mzuri biko mbele. Ba Max alilombaka na vitu ya plastiki na hivyo tuko na hivyo muliste. Kama itakuwa ni kimoya, kama itakuwa ni viwili, kama itakuwa ni kimoya, kama itakuwa ni viwili, kama itakuwa ni vitatu, kwa roho ya upendo yenye Bwana Juma na Moise Katumbi Chapwe watavileta amo, mtatupokelea vile vile gisi vitakuwa ba mama yangu. Njo vile. Hapa hatukuleta vitu ya maaudio, tulileta ni mavisuele. Hatukuwasahau kuwaonesha kama tuko pamoja, tulileta kalko yenu juu mubandike na watu wote watapita na hiyo kalko. Kalko yenu hii ya ba mama Action, les amis de Papa Juma et Moise Katumbi Chapwe, ba mama Action. Hii njo kalko yenu hii. Na sasa tulileta kalko vile vile tukaleta na masahani 50 ndio kwa na wasaidia kukilio au kusombe, na tukaleta na vikombe. Na tukaleta na vikombe 50 juu ya kusaidia uji wa kilioni, na tukaleta na bilinda mbili. Tukaleta na bilinda mbili njo hivi hapa navyo. Vile vile hatukusahau tukaleta na mabashe mbili, ema mbili. Mnaweza mkatandika moya yulu juu ya jua na ingine tunaikalia hata chini mvitu vyetu. Ndio maana mtoto wenu akasema msimwachilie. Mlishapitisha Baluvunge, Balemera, Basange, bawapi. Ndio akasema na yeye mumpitishe mtoto wenu hapa Kavimvira. Atakapokuwa akitoka Kinshasa.
Aisha pita baba.
Kwenye
Watomona daila kalokolo. Watomona daila kalokolo. Ajuma e daila kalokolo. Ajuma e daila kalokolo. Wimbo na ngoma byose byokemba. Batana tokembele Juma. Wimbo na ngoma byose byokemba. Batana tokembele mwana.
On est fort. Ensemble. On est grand. Ensemble. On gagnera ensemble, ensemble, ensemble avec Moise Katumbi Chapwe, le président 2023. Ndio hivyo ba mama yangu, ndio tukasema tulete kwanza hii kitu kidogo, hii ni mbonjo. Kwa nguvu zenu, kwa kazi yenu mtafanya jua sensibilisation, jua kumpitisha mtoto wetu. Mnajua tunapitishaka ni Baluvunge, ni Balemera, ni Basange, ni bawapi. Na wakati wanapitaka, wanaendaka tengeneza ni kwabo Luvunge, Sange, Lemera. Pour le moment kushafika Sange ni kama vile Ulaya. Lakini na sisi tutakapompitisha Ladi, na sisi tutaona matale itawaka hapa. Hapa Kavimvira hatuna masomo ya bei chini. Hapa Kavimvira hatuna mahospitali ya bei chini. Tuko nakuja malaria tu facture inatoka ya madesa dolari. Tunajiwaza mtoto wangu alikuwa anagonjwa nini juu facture itoka ma 400. Lakini tukishamchagula ni mtoto wetu hapa Kavimvira, atakapokuwa akitoka Kinshasa, hata toka ende panga kuzone au Bulongo, atakuwa hapa hapa kwao Kavimvira. Nyangara kishakia kuwabeba itambeba na Ladi. Tanganyika kishakia kuwabeba itambeba na Ladi. Ndio vile ba mama yangu tuingie mu sensibilisation ya nguvu sana ya gisi ya kumpitisha Ladisi Juma Mayton Ladisi na ku president wetu 2023 Moise Katumbi Chapwe juu ya maendeleo yetu. Asante. Namwachia muda wa Kuongea juu ya kuniswali, kuniongelesha hata kidogo, nitawajibu juu nikingali hapa sur place. Na wachia muda na mwe muongee.
Ndio mama yangu. Presidente ni mimi. Mama Riziki. Wa pili mwana nifata Shefu Parfum. Njoo wa kufata. Na conseiller ni huyu na njoo bwanangu tena.
Merci beaucoup.
La direct.
Chunga kwa niendeleshe pale kidogo. Nashukuru sana bamama. Munayasa pourquoi nilimwambia bamama ni jeshi kubwa. Unaona exemple, mama president mpaka akaconvaincre bwana yake akamuingia amo tena. Unaona kama vyote ni vyetu. Naona kazi iko vyema mama action.
Kwa kumfuata conseiller njoo ule.
Tuendelee.
Aline pale ule mwenye anaikala mule.
Ndio.
Sekretari wetu huyo hapo.
Ndio.
Na wengine haiko. Esther Kiala. Njoo gisi tuko komite. Ba mama Action ni kundi yenye ishaeneza kila kitu. Na kila samedi, kila dimanche tunakuwaga hapa. Genzere kila dimanche hadi tuisha kuwa muliste, tunatajaza liste yetu kisha iende kwa Papa Juma. E bwana, tuko namuombea Mungu, Mungu amupitishe huyu baba usiku na mchana, na alishapita shetani hata nyuma.
Na nikujuze tu sehemu ambapo tulipo ni Kiromoni ya pili, ambapo tulikuja kuiona kundi la wamama na wadada na wanaume pia wapo, na kundi hili linaitwa, wanajiita Bamama Action. Lakini ngoja nikusogezee ili upate kushuhudia jinsi gani wamama waliamua kutoa ya moyoni na kushuhudia kwamba wako tayari kuambatana na mheshimiwa mbunge mtarajiwa Juma Maiton Ladies kwa ajili ya kampeni yake hadi siku ya uchaguzi. Hebu nifuate ili ushuhudie na nipate nafasi ya kuongea nao. Hebu chunguza kwanza mazingira na hali halisi.
Anamrudisha.
Waona ni wamama watu wazima na wanamsikiliza mke wa mbunge mtarajiwa Juma Maiton Ladies kwa vile anavyozidi kuwahamasisha na kuwaonesha nini wanachohitajika kufanya na kipi ambacho hawahitaji kufanya, na wapate nafasi ya kushukuru kwa kile kidogo ambacho kilitolewa.
Pitisha tena wakavivira. Siana mpaka vivira. Bakisha korogana kule. Atarudia tena hapa na balomba moya moya tena mama mumpatie tena mwingine sipea wa hapa paka Kavimvira. Mwenye mtaenda mnafungula masikio. Mnaambia mbali babiana wetu makumi ile wanakuwa walishasoma. Banapata makumi 400 garçon wanatoka wanaenda kule. Ni faida si mama yetu.
Mengi na zaidi, fuatilia Atlas Media TV kwa habari kamili.
Tunasomesha watoto habana makazi, habana manini. Lakini sasa wanaenda vile ni kumzika sisi tutasema kweli tulipitisha mtoto wetu hapa Kavimvira. Pula mama kusha Sange ni Bulaya. Sange iko na waka unadhani haiti Sange itashinda Kavimvira kuwaka na sisi tuko karibu ya vile Mulongwe na Makuzoni. Juu ya nini balipitisha kama député babu? Wale ba député si ndio tulibapitisha na masauti yetu. Lakini sasa wanaenda kule akishapita bwana. Nakumbuka kwetu kwanza anagusa kwanza kwao. Kisha na sie tufungule macho na tufungule masikio. Bakubatongoza ba mama yangu, bakingali batakuya ba mingi. Banakuwa banakia mnabambia baba, hatutaituhangaika ituru mara tuko kwa fulani na fulani. Tujikaze hapa Kavimvira, tuungane mkono wa mama yangu. Tuungane mkono, tupitishe député ku nationale wa hapa Kavimvira na tupitishe député ku provinciale wa hapa Kavimvira. Tusilete tena vya kule vya huku vya wapi, tupitishe ba hapa hapa kwetu. Na hii kwenu mama mtatafuta matatia cadre, kisha mtakia niambia na bapatia franga juu mtie cadre na muangalie kwenye mtabanika. Asante, naona mkono iko pale.
Waliwaambia nani ambaye mnastahili kuwa naye na nani ambaye hamstahili. Ndio maisha ambayo tunayaishi si wenyewe tunayajua, lakini mtu anakuwaga na msimamo. Huyu anisaliti, lakini naenda kwanza na huyu. Huyu anifanzie vizuri, lakini naenda kwanza na huyu. Sawa mama? Basi acha basi nipate nafasi ya kuwahoji mimi kama mtangazaji. Ndaongea na mama huyu yuko karibu. Simama kwanza mama yangu. Sawa sawa sawa. Sawa sawa sawa. Mama wewe, naona kama vile wewe ni mama mpambanaji. Jitambulishe kwanza wakuone, wakujue wewe ni nani, wewe ni mama wa aina gani, tutegemee nini kwako? Maana tunaenda huko kwenye uchaguzi, tunaona tuko hapa. Hebu tuambie kwa majina kwanza, unaitwa nani?
Charlotte Tosha.
Charlotte Tosha. Wewe ni kitu gani ambacho unaweza kuambia timu nzima au ni warafiki wa Juma Maiton Ladies, ni warafiki zake ambao wanamuunga mkono kwa kuja kufanya hiki na kile? Kitu gani ambacho unawaambia? Unawaambia nini? Ujumbe gani wewe kama vile wewe Charlotte unasema nini? Au unamwambia mheshimiwa nini?
Vile njoo yenye sitasema tena.
Unashindwa kuongea? Nasema hivi, mbunge wetu anaitwa Juma Maiton Ladies. Unaijua hiyo jina eh?
Najua.
Ni ujumbe gani wenye unamtumia wewe kama mama Charlotte?
Mimi siwezi mtumia kitu. Mimi Mweye ndio mwenye mtanilisha na ndio mwenye mtanivika. Sina kitu.
Asante sana. Hebu tumtafute mama mwingine. Karibu. Kwa majina unaitwa nani? Wewe unatuangusha. Mama Maxio, mko okay? Tuongee mama.
Sauti. Tumlogote na sisi tutoke mwabu butumwa. Batoto basome tupate hospitali ya mzuri na sisi aende mbele nasi tumfate nyuma.
Mfano akikuja mtu hapa nakwambia, ona mama, mie hapa niko na dolari 50 ndakupatia na karatasi ya mtu, unaona hii picha ya ni hivi na hivi, na anakuletea dolari 50, wewe kama wewe unaweza ukafanya nini?
Hapana. Mtu akishaamini uko Mkristo sawa hivi tulishakula hivi tena mwingine akuye na franga, Mkristo ni nzambi.
Ndio.
Ni nzambi. Ila tu tunasema huyu tukilogota huyu, lakini mtakuwa mnatupatia nani wa kwa tunatushazeeka mule mnani banakuwa batu ba mingi sana, lakini mtupatia nani ya kuona huyu, tutalogota huyu huyu. Siwezi kamata franga, ni nzambi.
Asante sana.
Ni nzambi.
Nani yuko tayari tuongee? Tuko na mama yetu hapa na mwisho tutaenda kwa baba pale. Mama, kwa majina kwanza tukutambue, uko mba Mama Action.
Niko mba Mama Action, mimi naitiwa Asema Nabo Bila Berta. Asema Nabo Bila Berta.
Berta.
Tunapenda hiyo mradi wetu wa Action, gisi wa mama walijikusanyisha wakaona aseme sisi tuwe hapa, na siku tulisikia aseme kuna mtoto wetu mwenye anaitwa Ladi anakuya kutuunga mkono, aseme tukamchague, tukasikia tunafurahi sana. Tukafurahi na tukaanza kusema huyu Mungu atatoka wapi? Mungu wa Israeli, Mungu wa huko na huko, uje umuone Ladi gisi alivyo, gisi ni batoto wenyewe, batoto wana imani, wana kila chochote kile. Na sisi mnatuunge mkono kwa hii kikundi yetu, mtuone aseme wa mama sio wali ni watu wazima. Hatutaenda gauche wala droite, tutasimama tu tumfote Ladi. Hatutapenda mtu mwingine akwe tu nongoneza nongoneza tuambie maneno sio stahili. Tutaikala msimamo kwa Ladi kama vile Habakuki. Amen.
Hili ni grupu ambalo linajulikana kwa jina Ba Mama Action, lakini pako hapo na bapapa. Hakuna mama bila baba. Hebu baba, karibu. Mbona kama unaniogopa?
Hakuna, siwezi kuogopa.
Wewe ni mwanaume, nishasikia mama wanaongea. Wewe kama baba sasa tukuelewe. Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Lubunga Parfum.
Kwenye hili group la Ba Mama Action, wewe uko kama unasimama kama nani?
Kwa hii group ya Ba Mama Action mimi kama president adjoint.
Okay. Na ili group wewe kama vile unawabeba wewe kiongozi, lina mahitilafu fulani au wako kwenye
Hawa mama wako kwenye mshimamo kabisa, wako kwenye mshimamo. Kwa adabu.
Asante sana.
Wako kwenye mshimamo kabisa, yaani hakuna mwenye anaweza enda hivi aende hivi.
Najua kwamba hao mama wakishindwa kumchagua mbunge wetu tatizo ni wewe. Kwa sababu licha kwamba tutatoka hapa siku ya leo, lakini bado kazi unayo ya kwenda unahamasisha mtu wiki na kile. Unawaambia nini wamama ambao wako hapa?
Hawa mama mimi nawaambia kama tuna mtu tumekwisha kuchagua na huyo mtu anamjua. Hii kaliko hakuna mtu atakuya, tunamuonesha angalia pale na nawahi kurudia hata jongea tena hapa. Sie tuko siazi kabisa.
Asante sana.
Tuko nyuma ya Bwana Ladi.
Acha tuachie muda basi wa kuchukua vyombo vyenu na sisi tuendelee na harakati zingine.
Hakuna shida. Tunashukuru sana. Asante sana.
Okay. Tunafika mwisho kwa siku ya leo. Tulikuwa hapa kwa Kilomoni ya pili kwa ajili ya kuona grupu ambalo linajulikana kwa jina ya Bamama Action. Umeshuhudia mengi na sina mengi tena ya kukuambia mtazamaji wangu. Wewe mwenyewe umeshaona wapi tulianzia na wapi tumeishia. Tukutane kwenye harakati nyingine, kwenye vipindi vingine. Bye bye.
Atlas Media TV, à vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes Atlas Media TV.